Tokomeza Zero Kisarawe imejikita pia katika kuboresha miundombinu ya elimu ndani ya wilaya yetu. Kwa hivyo tukaanza na mipango, na wako wengi ambao wameuliza kwa nini watoto wa kike tu na sio wa kiume. Naomba niseme kabisa hapa mbele zenu ndugu waandishi wa habari kwamba mpango uko kujenga shule ya bweni kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kike itakuwa katika kata yetu ya Kibuta, watoto wa kiume itaenda katika kata yetu ya Kurui. Lakini kama ilivyo katika maisha ni lazima uwe na vipaumbele. Wanasema kupanga ni kuchagua. Na tumechagua kuanza na shule ya bweni ya watoto wa kike kwa sababu ambazo ni dhahiri. Watoto wa kike changamoto zao za kupata elimu na ni kubwa zaidi ukilinganisha na watoto wa kiume. Lakini pamoja na hayo, mwezi wa tatu umekuwa ni mwezi wa kusherekea siku ya wanawake duniani. Sasa na sisi kama wilaya tukasema tusikubali kusherekea kwa kuvaa sare, lakini tusherekee kwa kuwekeza nguvu zetu katika kutengeneza kizazi kingine cha wanawake shupavu, wenye uthubutu, wenye ndoto kubwa na wenye uwezo wa kupigania ndoto zao. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumekubaliana na tukasema mwezi huu wa tatu sisi kama wilaya ya serikali, jinsi ambavyo tutasherehekea siku ya wanawake duniani ni kwa kukutanisha wadau mbalimbali na kuweza kujenga shule yetu ya kwanza ya bweni ya watoto wa sekondari. Na shule yetu hii itaanza kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na kwa nini tunafanya kidato cha kwanza mpaka cha sita? Ukiangalia takwimu zinaonesha kuanzia mwaka 2014 mpaka 2017 watoto wa kike waliofanikiwa kumaliza kidato cha 4 ni 4880, lakini waliofanikiwa kufika mpaka kidato cha sita ni 66 tu. Kwa hiyo nadhani hapo kwa haraka haraka mnaweza mkaona kwamba kadri tunapopanda madaraja ya elimu ndio kadri tunazidi kupunguza watu wanaofika kwenye hayo madaraja makubwa zaidi. Sasa chuo kikuu si ajabu wakafika wanafunzi wawili tu kutokana na hizo takwimu. Sasa sisi kama wilaya tunasema tunataka kuwekeza kwa vijana wetu, na tunaamini hakuna njia nzuri ya maana yenye kubaki, yenye kudumu katika kuwekeza kwa vijana wetu kama elimu. Kwa hivyo tukasema ni lazima tuangalie changamoto ambazo ziko kwenye elimu kwa watoto wetu na jinsi gani ambazo tunaweza kutatua hizo changamoto. Kwa sababu kama viongozi kazi yetu sio kujadili changamoto, kazi yetu ni kutambua zile changamoto na kuzifanyia kazi. Wiki mbili zilizopita tumefanya training ya walimu 220. Training hii imefanywa na British Council na ni training ya professional skills. Kwamba mwalimu akifundisha darasani ni lazima amfundishe yule mtoto kuendana na matakwa ya karne ya 21. Kwa hiyo hii Tokomeza Zero Kisarawe haishii tu kwenye ujenzi wa mabweni, sijui maktaba, lakini pia tunawawezesha walimu wetu. Mtoto akimaliza shule awe na skills, nyenzo, ujuzi kwenye masuala ya problem solving, critical thinking, communication, digital literacy, uongozi binafsi. Lakini hayo yanawezekana iwapo walimu wetu nao watapata mafunzo ya kuwa equip na kuweza kudisseminate haya ambao wanafundishwa kwa wanafunzi wetu. Kwa sababu sisi
Tunakwenda kumsaidia mtoto wa kike. Mtoto wa kike huyu ndiyo msingi mkubwa wa familia. Familia zetu nyingi msingi wake mkubwa unaanzia kwa mama. Ukimwelimisha mama, ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha familia nzima. Kisarawe tuna changamoto nyingi sana. Tunahitaji watoto wetu wapate elimu, lakini kama mzazi hajapata elimu ya kutosha, itakuwa ngumu sana kufuatilia watoto na kujenga taifa la baadaye ambalo litaweza kuendesha uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anataka tuufikie uchumi wa kati. Kwa kitendo hiki tunawashukuru sana na tumefarijika sana. Na sisi tuseme kitu kimoja tu, hatutawaangusha. Michango yenu yote ambayo mmeitoa, mnayoendelea kuitoa, tutaisimamia kwa kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuhakikisha jambo lile linakwenda kukamilika. Na hivi leo tutaambatana na wenzetu Chama cha Wahandisi Wanawake Tanzania kwenda kukagua eneo la mradi Ambalo tayari wananchi wa kata ya Kibuta katika kijiji cha Muhaga wameshahamasika na wameanza kulifanyia usafi.